Waislamu nchini Kenya wamejiandaa kutekeleza ibada ya kufunga maarufu Saum. Mfungo wa Ramadhan hufanyika kila mwaka mara moja tu kulingana na kalenda ya Kiislamu. Ibada hii ya kufunga au Saum ni nguzo muhimu katika dini hiyo ambayo huadhimishwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila muumini wa dini ya Kiislamu hushurutishwa kufunga kwa kujinyima chakula siku nzima pamoja na starehe zingine. Hapa ni msikiti wa Shibu Mombasa, ambapo Waislamu wamekusanyika kufanya maombi ya Ijumaa ya mwisho kabla ya kuanza kwa mwezi wa Ramadhan. Imam Izzuddin Alwi Mohammed ameongoza ibada hiyo na hapa anaangazia umuhimu wa mwezi huu wa Ramadhan. Vilevile Sheikh anatoa wasia kwa Waislamu wakati huu wenzao wanapokuwa katika mfungo. Ustadh Mohamed Bwana pia amewaonya Waislamu kuwa makini kuhusu masaa ya kuadhimisha maombi yao.
Kalenda zinazotolewa baina ya Waislamu za kuonyesha time ya iftari na time ya suhuri. Hizi kalenda tujaribuni sana katika mashirika na katika makampuni kwamba hutoa wao kibiashara kutangaza, huzitoa hizi kalenda wao kufanya advertisement ya biashara zao. Wajaribu wafuate wanazuoni wanaofahamu mwenendo wa jua na mwenendo wa siku namna zinavyoenda na miezi inavyotofautiana. Haiwezi ikafanana kalenda ya mwaka jana ukaichukua ukaifanya ni kalenda ya iftar katika mwaka huu na suhuri katika mwaka huu.
Madukani ya kina mama pia walionekana wakinunua bidhaa za vyakula kujiandaa kwa ajili ya mwezi huu. Kwa wafanyabiashara nao, matumaini ya mavuno ni dhahir, maana wateja wanatarajiwa kuongezeka.
Mimi mwenyewe niliwahi kutumiwa barua ambayo ina logo ya serikali, ikiwa rais mwenyewe anasema kuwa tende imeteremshwa ushuru ama tende imetolewa ushuru. Waagizaji wa tende kutoka nje zikifika hapa bandarini watazitoa ama wataziclear bila ya kulipishwa ushuru. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa sasa hii tukienda dukani, ile bei ambayo tunanunulia tende kwa sasa kipindi hiki cha Ramadhani imekuja juu kushinda kile kipindi cha nyuma ambapo ushuru haijatolewa. Sasa hii tuambiwa ushuru imetolewa, lakini tende imeenda juu. Sasa hatujui ni ushuru gani ambayo imetolewa mpaka itende kuuziwa bei ya juu sana.
Ni ibada inayotarajiwa kuchukua takriban mwezi mmoja, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wanatarajiwa kuwa katika nidhamu ya hali ya juu, hali kadhalika kuhubiri amani na kuwa na upendo miongoni mwao. Kwa niaba ya Sauti ya Amerika, tunawatakia Waislamu wote kote duniani Saum Makbul wa Ramadhan Karim. Mimi ni Salma Mohamed.